Baby Nai, wewe ni mmoja wa watu ambao tayari saizi unaingia kwenye harakati za mziki na pia wewe ni mmoja wa watu ambao unafuatilia fuatilia sana mziki. Kuna sakata la msemaji wa shirikisho la mziki wa mziki Tanzania. Sasa kuna baadhi ya watu wanamkubali Steve na kuna baadhi ya watu hawamutaki kabisa Steve kwa sababu yupo sekta ya Bongo Movie. Wewe kama mtu maarufu na pia wewe kama unapenda sana kushabikia mziki, hebu tuambie kosa liko wapi?
Kwanza Steve mimi ni kakaangu mtu wa Iringa na tunajua sisi watu wa Iringa tuna misimamo sana. La kwanza. Pili, rais wa Ukraine alikuwa mchekeshaji. Nadhani unajua huyo rais Putin sio nini alikuwa mchekeshaji. So wangetulia na kumpa nafasi. Nadhani kuna mifano mingi, mfano hata huyo alikuwa na mdisi sijui Mwana FA. Mwana FA lini aliongea masuala ya siasa lini? Sija kumuona mimi hapo CCM sikavaa lini, lakini mwisho siku amekuwa nini? Amekuwa mbunge. So sio lazima kitu ukisomea au ukifanya ndio uwe hivyo. Unaweza ukawa tofauti na idea tofauti, lakini ukaenda kufanya kitu kingine ambacho kikienda kubamba sana. Kwanza Steve ana ushawishi. Steve hakuna kiongozi ambaye asiyomjua. So wangemtumia Steve kwenye masuala ya muziki wangepata faida nyingi sana. So waache kumbeza kakaangu, watu wa Iringa tu pamoja naye. Kakaangu Steve, watu wa Iringa tu pamoja na wewe. Tunajua sisi tuna misimamo. Kama ulivyosema naona nampa masaa 24 na mimi kama dada yako nasema tunampa masaa 24 yule mtu wa Tanga hawezi kutuomba radhi. Watu kwanza watuombe radhi sisi watu wa Iringa. Hawezi kukaa karopoka sijui no.
Wanasema kuna upendeleo fulani ambao ulitokea hadi kupata kile cheo Steve.
Steve ukimweka kokote anafaa. Yaani Steve hata sasa nataka niongelee media, ana uwezo huo. Yeah, kwa sababu tayari ana ushawishi.
Unakuta ni kipi ambacho kinamfanya Steve akawa na jeuri, yani akawa na mambo ambayo kama hayo ameweza kuongea siku ya leo kwamba siwezi kung'atuka. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba aliyemsema siku hiyo aweze kuomba radhi kwa Tanzania.
Kama nilivyokuambia mara kwanza, sio yetu tuna msimamo. Wewe si mwe. Sio tujua. Mwisho wa siku msije mkamzonga zonga kaenda kujitundika kamba bure, mwanze mwacheni kakaangu.
Kwa hiyo kaombe radhi.
Nani aombe radhi?
Aliyemwambia aombe radhi Steve.
Aombe tu radhi. Sisi ni Wahehe, sisi Wahehe tuna misimamo. Wahehe sisi tuna misimamo sana. Alafu si hamjui, tusiwe tunapiga kazi. Usiwe tujija mjini kutafuta kuangalia magorofa. Sisi Wahehe tuna msimamo wetu na tunapiga kazi. Steve tayari ana connection kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. So hiyo kitu ambacho nani aliokipata angeweza kufanyia kazi sana. Wanamdharau tu. Oh, wengine wanasema bora awe na msemaji wa misiba. Jamani. Misiba yuko hiyo.
Sema anafaa kwenye msemaji, kuwa msemaji wa msiba kwa sababu yeye anaongea ongea sana.
I say, watu wanadharau sana. Tuendelee kupendana.
Wewe huoni kwamba unamtisha sana baada ya kusema akikuacha tu lazima utambibia tena bango watu, kwa sababu watu watakuuliza imekwaje kwaje?
Nikwambia kitu, tumeambiwa mwanamke anastahili kuwa na mwanamume mmoja tu. Ila nyinyi wanaume mmeshaikuwa wanaume ni matamaa. Sasa kesho labda kampata mwingine ambaye mzuri mrembo kampenda. Mifano ipo kuanzia kwa wazazi wetu. Sasa no, siwezi kujielezea sana zao unajua. Sasa ingia hapo milio bila baba, mimi nimelelewa bila baba hivyo. Haya sio kiniambia na kuacha. Bango langu nalihifadhi lipo store vizuri, natafuta mume. Tena sasa hivi akiniacha posta pale picha yangu kubwa sana, lipia hela. Kama kawaida.
Unaandikaje sasa?
Natafuta mume.
Tafuta mume.
Yeah. Na namba sana pale leka anaweka namba yangu ya simu kabisa.
Bango post.
Posta. Bango kubwa.
Okay, Bibi Nai, wewe ni mmoja wa watu ambao sasa hivi
Pia usisahau na picha yangu yenye shela inawekwa hapa.
unatafuta tena shela lingine
Shela. Natafuta shela.
au lile unalihifadhi?
Lingine.
Ah, lingine. Ndio tu.
Nitupe katuna lipo pale. Hatupaje shela langu lipo pale. Lile bado lipo kwenye matumizi mengi na nitaendelea kulivaa na wataliona. Leo naenda kwenye matukio tofauti tofauti. Utakuta siku moja nimebeba bango la Mama Samia Suluhu kumsifia, nimevaa na shela langu. Siwezi kulitupa shela langu.
Kupa heshima.
Yeah. Mabango ataendelea. Hata kama mabango sasa kalifanya mabango kutokana na mazingira. Mfano Mama Samia Suluhu, naenda kwenye kikao cha Mama Samia Suluhu. Shela langu na bango langu kuhusu Mama Samia Suluhu. Max Media na nini? Nabeba bango langu la Max Media hivyo. Si ndio?
Tumeambiwa kwamba Bibi Nai baada ya kupata huyu mwanaume ukaamua na kumtungia na nyimbo kabisa.
Yaani nitamwimbia mpaka basi. Kama yeye anavyoniimbia, yeye mimi ananiimbia nyimbo za manazani za Injili.
Wewe unamwimbia nyimbo gani? Zile za nje.
Za kidunia. Ah, yeye na huko mimi na huko. Yeah.
Ah, mnatofautiana.
Yeah. Yeah, Injili mimi naimba hivyo.
Za kidunia.
Yeah. Tuendelee kupendana.
Wewe huoni kwamba unamtisha sana baada ya kusema akikuacha tu lazima utambibia tena bango watu, kwa sababu watu watakuuliza imekwaje kwaje?
Nikwambia kitu, tumeambiwa mwanamke anastahili kuwa na mwanamume mmoja tu. Ila nyinyi wanaume mshaikuwa wanaume ni matamaa. Sasa kesho labda kampata mwingine ambaye mzuri, mrembo, kampenda. Mifano ipo kuanzia kwa wazazi wetu. Sasa no, siwezi kujielezea sana zao unajua. Sasa ingia hapo nimelelewa bila baba, mimi nimelelewa bila baba hivyo. Haya sio kiniambia na kuacha. Bango langu nalihifadhi lipo store vizuri, natafuta mume. Tena sasa hivi akiniacha posta pale picha yangu kubwa sana, lipia hela. Kama kawaida.
Unaandikaje sasa?
Natafuta mume.
Tafuta mume.
Yeah. Na namba sana pale ile anaweka namba yangu ya simu kabisa.
Bango post.
Ehe, posta. Bango kubwa.
Okay, Baby Nayo, wewe ni mmoja wa watu ambao sasa hivi
Sasa usisahau na picha yangu yenye shela naye hapa.
unatafuta tena shela lingine
Shela. Eh, natafuta shela.
au lele unalihifadhi lingine.
Lingine.
Ndio tu
Nitupe katuna lipo pale. Natupaje shela langu lipo pale. Lile bado lipo kwenye matumizi mengi na nitaendelea kulivaa na wataliona. Leo naenda kwenye matukio tofauti tofauti. Utakuta siku moja nimebeba bango la Mama Samia Suluhu kumsifia, nimevaa na shela langu. Siwezi kulitupa shela langu.
kupa heshima.
Yeah. Mabango ataendelea. Hata kama mabango sasa kalifanya mabango kutokana na mazingira. Mfano Mama Samia Suluhu, naenda kwenye kikao cha Mama Samia Suluhu. Shela langu na bango langu kuhusu Mama Samia Suluhu. Max Media na nini? Nabeba bango langu la Max Media hivyo. Si ndio?
Tumeambiwa kwamba Baby Nai baada ya kupata huyu mwanaume ukaamua na kumtungia na nyimbo kabisa.
Yaani tamwimbia mpaka basi. Kama yeye anavyoniimbia, yeye mimi ananiimbia nyimbo za manazani za Injili.
Wewe unamwimbia nyimbo gani? Zile za nje.
Za kidunia. Ah, yeye na huko mimi na huko. Yeah.
Ah, mnatofautiana.
Yeah. Yeah, Injili mimi naimba hivyo.
Za kidunia.
Yeah.
Hebu tuimbe moja tena.
Ya kidunia. So leo. Wewe mwangu.
Unamuitaita sana. Ngoma yao.
Ayo pale. Ndapi? Simu amna simu yake anachajiwa hapo juu kuna ile kabati. Kule. Kabati la mwisho kule. Hakuna simu? Ipo eh? Basi hajarudi.
Mapenzi haya.
Yeah.
Kwa mara ngapi unamuita kwa siku?
Raha.
Maana kidogo tu unamuita mmeo, mmeo.
Kupendwa raha. Mume wangu sasa ni mume wangu, mume wangu. Nataka nijue nani asijua kama mimi Fred ni mume wangu. Atakayeingia hapo na lake huyo. Yaani nani asijua? Eti jamani. Eh.
Ndio maana unamchunga chunga.
Eti aisi unajua kama Bravo mume wangu? Najua. Eh, sasa atakayeingia nalo.
Okay.